Habari yako mwanafamilia wa EDakho TV. Kwa mara nyingine tena nimepata nafasi ya kuzungumza na mmoja miongoni mwa wageni na asiye Mwadventista lakini ni mhudhuriaji wa mikutano hii, na tumekuwa na haya machache ya kuzungumza, lakini kwa faida ya mpenzi mtazamaji unaendelea kutufuatilia, tufahamu majina yake ni nani. Habari?
Safi, habari ya uzima?
Salama. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salumu John Mchimbi.
Amina. Maeneo haya tumezungukwa na wafanyabiashara mbalimbali, labda wewe ni mmoja miongoni mwao.
Ni mmoja miongoni mwao na miongoni mwa familia pia.
Amina sana, tunafurahi kuona unahudhuria katika mikutano hii.
Amina sana.
Katika mikutano hii kuna program mbalimbali zinaendelea. Ni kipi hasa kimekuvutia hata kutaka kuhudhuria mikutano hii?
Kikubwa kilichonivutia kwanza ni neno la Mungu, alafu la pili pia nimejengeka kiroho, kwa sababu kuna vijana wengi mtaani ambao wenye umri kama wa kwangu. Mimi ni kijana mdogo sana, ambao ni kijana ambao sina umri mkubwa, lakini kwa nilivyobarikiwa au Mungu alivyonibariki kupitia semina hii, kuna mambo mengi sana nimejifunza. Kwanza nimejifunza mambo mengi ya kiroho, afu vile vile nimejifunza kupitia kuwapa taarifa au kuwapa vijana, kuhamasisha vijana tuseme, kwa kujifunza neno la hapa. Kwa nimepata nguvu na nadhani vile vile nitapofika mtaani nitakaa na vijana wenzangu, kisha nitawapa lile neno la Mungu ambalo nilivyobarikiwa.
Amina sana, nimefurahi, lakini pia nikukaribishe zaidi siku ya kesho mpaka hapo tarehe 21 tutakapohitimisha mikutano hii. Mkaribishe jirani pamoja na rafiki pia kuungana nasi. Mungu akubariki sana na karibu tena.
Nashukuru sana na ninaombea Mungu sana muendelee na Mungu awape maarifa na Mungu awape kibali ili tupate taarifa vizuri vijana tuliokuwepo mitaani. Vile vile napenda kuwataarifu kwa kwamba au kuwaalika vijana wangu wanaonizunguka wanaonisikia kwamba njooni, maana Mungu alisema kwamba samahani, njooni wenye kuelemewa mizigo, hakika Mungu atatupumzisha. Kwa hiyo ninaambia vijana wenzangu tusidharau waliokuwepo majumbani, vile vile tusidharau, tuje na tutabarikiwa zaidi.
Amina sana na Mungu akubariki zaidi.
Amina sana, ninashukuru sana sana.